Allahumma salli wa sallim wa habibi, Allahumma salli wa sallim ala habibi wa shafi'i wa nuri qalbi sayyidina Muhammad. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na amani, mwaka wa 9 Hijria, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wakati mzito sana pamoja na sahaba wake. Wakaunda jeshi, jeshi ambalo lilipewa jina la Jaishul Usra, jeshi la uzito. Uzito huu ilikuwa ni mazingira ya wakati ule, kwa ni wakati wa jua kali mno, ni wakati ambao hali ya maisha ilikuwa ngumu, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alitakiwa yeye na masahaba zake kutimiza amri ya Allah ya kuisimamia dini ya Allah na kuipigania kwa kulitoa jeshi kutoka Madina kwenda sehemu inaitwa Tabuk. Tabuk ni mji ambao baina yake na mji wa Madina Bwana Mtume Muhammad ni kilomita 700. Kutoka Madina kwenda Tabuk ni zaidi ya kilomita hizo. Ni pahali ambapo panahitaji mwendo wa siku nyingi kwa wakati huo. Kwa leo tunaweza tukasema kilomita 700, kama unakwenda kwa ndege unazikata bi aqalla min saa au saatain, lakini kilomita 700 wakati wa Mtume zinahitaji masiku na miezi. Ikiwa Maka na Madina hazifiki kilomita 500, lakini walikuwa wanakwenda kwa masiku ya kuhesabu takriban mwezi mzima ndo wanafika. Sasa Tabuk ni mbali zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihitajia jeshi la nguvu na zana na nyenzo za kuwafikisha kule. Ndio maana katika vita hivi Mtume aliitisha mchango kutoka kwa Waislamu, akatoa nidaa kwa wenye nafasi watoe walichonacho kwa ajili ya kujiandaa. Ukitaka kujua uzito wa picha yenyewe ilivyokuwa, muarikhuna wanasema watu walikuwa wanaweza wakachinja ngamia ili wapate kuyatumia yale maji yaliyo ndani ya tumbo la ngamia kama maji yao ya kunywa. Unaweza ukaiona ni hali ngumu kiasi gani kwamba mtu anakubali yule ngamia baada ya kuchinjwa, kuna kitu kinaitwa kirsh ambayo inahifadhi na ngamia anakuwa na stoki kubwa sana ya maji katika tumbo lake, anaweza akakaa muda mrefu bila ya kunywa maji. Kwa hiyo yale walikuwa wanamchinja ngamia si kwa nyama, kwa sababu ya yale maji yake wapate kuyanywa. Unaweza ukaona ni uzito wa hali gani waliokuwa nao. Lakini pia watu walikuwa aina tatu waliokubali mwito wa Bwana Mtume Muhammad katika jeshi la Usra. Hawakuachwa nyuma isipokuwa watu waliokuwa na udhuru. Hawa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, walioachwa ni wanawake na watoto na munafiqun. Wanafiki ndo hawakutoka katika jeshi hili, na si kutoka tu, isipokuwa walikuwa wakipiga kampeni watu wengine wasitoke. Akamwambia la tanfiru fil har, msiende, kuna jua kali sana na nyinyi mnaona hali ya. Kwa hiyo watu walikuwa wakipigwa kampeni, msiende na Mtume, mwacheni aende peke yake na jamaa zake. Watu watatu, kulikuwa na watu watatu ambao ni khiratun min akhyari sahaba, watu bora katika masahaba Bwana Mtume watatu, na wao pia hawakutoka, kitu ambacho kilikuwa ni cha kushangaza sana katika kisa hiki. Mmoja akiitwa Murara ibn Rabi, mwingine akiitwa Hilal ibn Umayya, mwingine akiitwa Ka'b ibn Malik.
Hawa watu watatu pia hawakutoka. Sasa watu wote watasikia labda hawa wanaekwa katika listi ya munafiqin, lakini ukiwatizama historia yao kabla ya hili jambo, walikuwa vipenzi vya Bwana Mtume, walikuwa khiratun min ashabi nabiyina Muhammad, masahaba bora kweli kweli. Lakini cha kushangaza nao hawakutoka pia. Sasa je, na nyinyi mmekuwa wanafiki? Upate kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika wakati mgumu. Saidina Uthman akaleta mchango wake, Saidina Abubakar akaleta mchango wake, Saidina Umar akaleta mchango wake. Watu wakatoa mali zao kumsaidia Mtume na kuisaidia dini. Ilifika pahali watu wasiokuwa na kitu wakawa wanabubujikwa na machozi kwa kuikosa fursa ya kuchangia chochote. Mmoja akiitwa Ulba akaja kwa Mtume anataka kutoa, hana. Akarudi nyumbani kwake akaomba, akamwambia, ya Rab, aliyeninyang'anya, aliyenidhulumu, aliyenisengenya katika Waislamu, hii ndiyo sadaka yangu ya leo nampa Mtume, kwamba wote nimewasamehe, iwe hii na mimi ni sadaka yangu niliyoitoa katika jaishul usra. Tizama, watu wametafuta aina ya sadaka ambayo ilikuwa ni ghali na yeye akatoa. Sisi kama huna ndo unasema mimi ndo sijajaliwa tena, mimi sina kitu, nitoe nini sasa? Lakini angalia wenzetu wanatafuta njia nyingine ya kutoa. Sina pesa, basi hakuna alternative. Akasema, ya Rabbi, kila aliyenisengenya, aliyenidhulumu, yani kwa ufupi, mimi nimemsamehe, iwe sadaka yangu katika jaishul usra. Mtume alipata hizi habari. Asubuhi yake akauliza, aina almutasaddiqu bi'irdihi albariha, yuko mtu hapa katoa sadaka ya heshima yake jana usiku, ni nani? Habari zishafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule akaogopa, akaona labda sadaka sampuli hii haipendwi. Akauliza tena Mtume akasema ni mimi. Akaambia imekubaliwa sadaka yako, wala usiogope ukaona labda umefanya bid'a. Sadaka yako imekubaliwa, imeongezwa, imeorodheshwa katika sadakati ambazo umezitoa. Ali ibn Abi Talib ndio siku aliyoachwa katika vita hivi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupigana. Akamwambia wewe utabakia. Ali ibn Abi Talib akawa anamfuata Mtume, anamwambia ya Rasulullah, atatrukuni ma'a nisai wal atfal, Rasulullah, unaniacha na wanawake na watoto, nikae na wanawake na watoto? Yani wanaume wote wanatoka, mimi ndo naachwa na wanawake nyumbani. Ndipo Mtume alipomwambia, ala yurdika an takuna bimanzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyya ba'di, kuridhiki we Ali, ikawa kwangu mimi na wewe ni kama alivyokuwa Musa na ndugu yake Harun. Tatizo au tofauti ni kwamba baada yangu mimi hakuna mtume, lakini hii ni sharafu kwako, kukuacha wewe sio mankasa, sio mapungufu kwamba nakuacha na wanawake na watoto. Kukuacha kwangu na kupa daraja kama vile Musa na Harun walivyokuwa mmoja na mwingine, isipokuwa tofauti yetu mimi na wewe na wao, mimi ni mtume, wewe si mtume, lakini wewe kwangu ni kama Harun kwa Musa. Jeshi hili lilikwenda, ndugu zangu, hawa watu watatu hawa, Murara ibn Rabi, Kaab ibn Malik, Hilal ibn Umayya, baada ya kutambua mtume kwamba hawakuwepo katika orodha ya watu waliotoka na hawana sababu za msingi. Waliokuwa na sababu walikuja kwa mtume wakatoa sababu zao, japo wengine ni wanafiki, wakasema uongo ili wasiende tu, waepuke joto kali. Na Arabuni katika wakati wa joto kuna joto la kikweli, utaona wale watu wenye presha kali, damu zinawatoka, wanadondoka, wanaanguka. Jua linakwenda nyuzi joto 49 mpaka 50, linataka kupindukia. Hapa kwetu hili tukiliona kubwa hivi ni 30 35, Kule linafika 50. Kutoka hapo nje unaona tabu. Sasa kwenda kilomita 900, 700 ni kibarua kikubwa sana. Kwa hiyo ujanja ujanja, mtu aende amwambie Mtume, mimi nina wageni nyumbani, siwezi kutoka, mimi nina mgonjwa, wakati nyumbani kwake kuko sawa. Hawa watu watatu hawakuwa na sababu, lakini hawakwenda. Mtume alipojua kuhusu watatu hawa akatangaza, jitengeni nao wala msiwasemeshe. Wakafungiwa midomo, wakawa hawasemeshwi na Waislamu. Baada ya kurudi watu hawakusemeshwa na mtu tena, wakatengwa. Wale wawili wakajifungia katika majumba yao, wakakaa kule, wakawa hawaendi pale. Lakini Kaab ibn Malik yeye alikuwa ni kijana, pamoja na yote hayo kutengwa na watu, akawa anatoka na kwenda zake msikitini kuswali na Mtume. Sasa mara nyingine anapita mbele ya Mtume, anajipitisha yani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu anamsalimia salamu alaika ya Rasulullah, ili atizame fesi ya Mtume inakuwaje. Je, ametikisa mdomo wake kuitikia salamu? Anasema wallahi, napompa salamu Mtume huwa najiuliza, aharaka nabiyu shafataihi, je, amerudisha salamu? Hajui kama amerudisha, sio kurudisha tu, ile mdomo wake kuutetemesha Mtume kurudisha salamu, je, ameutetemesha? Kisha nasema kuntu usalli, nilikuwa nasali karibu na Mtume, wa usariquhu nazar, huku namuiba katika kumtizama, yani kumtizama ile kwa bahati, yani ili sura zetu zigongane, nione atanitizamaje. Alikuwa akinitizama anageuza na hanitizami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ikawa ngumu kweli kweli, mpaka zikafika siku 40 hawasemeshwi wote. Ilipofika siku ya 40 Mtume akatoa oda nyingine, akamwambia wale watu watatu wale, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi, Ka'b ibn Malik, waambieni watenge wake zao, wasikae na wake zao. Habari zikapelekwa, mmeambiwa muwatenge wake zenu. Wake zao wakaondoka, wakaenda majumbani, wakabaki bila wake. Anasema mpaka tukaona ardhi imebadilika. Sio mchezo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufungia mdomo ukawa hasemi nasi na Waislamu wengineo, na tunaambiwa tuwatenge wake zetu, tuwe mbali nao. Ardhi tunatamani ipasuke tuingie. Lakini anasema ilipofika siku ya 50 Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa wahi kwamba hawa watu wamesamehewa na imekubaliwa toba yao. Ndio ukisoma Suratu Tauba utakwenda kukuta wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watu watatu ambao walisubirishwa. Walisubirishwa wakati gani? Yani wakati Mtume aliporudi sasa, akawa watu wanakuja kuzungumza na Mtume, kila mmoja anatoa dharura yake. Wale watatu walikuja wakasema kweli, wakasema ya Rasulullah, mimi sikutoka katika vita, lakini sikuwa na dharura yoyote, nilikuwa najiambia tu nitatoka, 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 lakini sikutoka. Na huyu Ka'b ibn Malik ni mmoja katika wale watu waliosema ukweli, yani sikufichi ya Rasulullah, nilikuwa na uwezo wa kutoka mimi na mwenzangu, lakini sikutoka. Na nasema ukweli, sikuwa na udhuru wowote. Na kusema kweli kwao huku kuliwachongea mpaka wale watu mtaani wakawambia, tizama, mnajifanya wa kweli, sasa mmefungiwa mdomo na Mtume na Waislamu hawasemi nanyi, mngedanganya tu kama wenzenu walivyodanganya, mambo yakaenda shwari. Angalia wenzenu walidanganya, kumetokea nini? Wanasema watu walikuwa wanatubembeleza na kutukosoa juu ya ukweli wetu tuliousema. Nasema mpaka nikatamani kurudi tena kwa Mtume, sasa kwenda kubadilisha topic, ule ukweli nilomwambia nimdanganye sasa, nimwambie ya Rasulullah, na mimi nilikuwa na udhuru huu huu huu. Lakini anasema nikaendelea vile vile.
Mpaka mwisho Mtume akasema, kama mmezungumza hivyo hamkuwa na dharura yoyote na hamkutoka, basi subirini. Ndo wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja alayhim min Allah illa ilayhi, mpaka mwisho wa aya, wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Zikaanza kupeperushwa habari sasa kuwapelekea hawa watu watatu kwamba kuna aya zimeshuka, mmesamehewa. So laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin, mpaka mwisho wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu. Yani Allah hakutaka tu kuwataja kwa majina, lakini watatu wanajulikana, Murara ibn Rabi'i na Hilal ibn Umayya na Ka'b ibn Malik, na wale watatu pia wamesamehewa. Sasa akatoka mtu akaenda kumbashiria Ka'b, ya Ka'b ibn Malik abshir, ewe Ka'b mwana wa Malik, habari njema. Anasema yule alokuja kunipa habari njema, kwanza zile nguo nilizokuwa nimezivaa na sina nyingine kwa siku ile nzuri kuliko zile nilizivua, nikamvisha yeye, nikampa yeye kwa ile habari njema. Unajua mtu anapokuletea habari njema unatamani umpe zawadi kubwa ya kukufurahisha kwa yale mema ambayo amekuletea. Akamwambia hizi ni zako. Kisha akapanda farasi akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufika kwa Mtume, anasema katika wale waliokaa na Mtume almuhajirun, alisimama mtu akaja kunikumbatia kuniambia, litahnika taubatullahi alaik, litahnika taubatullahi alaik, yani congratulation, hani'an laka tauba ya Kaab, hongera kwa habari hii ya Mwenyezi Mungu kukubali toba yako ewe. Kasimama kenda kama sisi tunavyofanya kwenda kupiga pambaja kumpa hongera. Anasema fakuntu la ansaha li Talha, fakuntu la ansaha li Talha, hili nilikuwa silisahau abadan kutoka kwa Talha, hili la kwamba wote wamekaa, kasimama yeye, kaja kanifuata kabla sijafika, ananipa hongera, sikulisahau katika maisha yangu. Ndugu zangu, mimi nilikuwa sitaki kutoa kisa cha Ka'b ibn Malik, ni maarufu, nimekitaja kwa ufupi ufupi. Mahala shahid wa baitul qasid ya khutba yetu ya leo ilikuwa ni hili neno la mwisho, kuntu la ansaha li Talha. Hili jambo mimi sikuwa nikilisahau kutoka kwa huyu bwana, namna alichofanya. Kuna mambo mtu huwa hayasahau. Sisi mara nyingi huwa tunayarekodi mambo mabaya wanayotufanyia watu, alafu unamwambia sitosahau. Na mara nyingine unaweza ukabembelezwa, ukaambiwa na watu waheshimiwa wakaja, bwana msamehe mwenzako, msamehe. Ukasema bwana, mimi nitamsamehe tu kwa ajili yenu, lakini bado sitosahau. Na wengine, kuna bwana mmoja alinihadithia, anasema yuko mwingine alikosana na wenzake, ikafika pahali kila anayepelekwa kumwomba msamaha hakubali. Mwisho yule mwenzake alipotaka kwenda kuhiji, unajua sisi Waswahili tunapotaka kwenda kuhiji basi tunawatafuta watu waliotukosea. E bwana, mimi naenda Maka, nisamehe, nimeambiwa na shekhe wangu kwanza tusameheane huku. Yule mgomvi wake akamwambia, maadamu unaenda Maka, kwani unaenda siku ngapi? Kaambia kama wiki, wiki mbili. Kaambia basi nakusamehe kwa muda wa wiki mbili, ukirudi ugomvi unaanza pale pale. Inawezekana ni habari ya sadiki ukipenda, lakini inakupa picha kiasi gani mtu wa hayasahau matukio. Yaani nakusamehe kwa muda wiki mbili tu ukiwa Maka, ukirudi tunaanza upya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yanaathiri. Kuntu la ansaha, haya mimi siyasahau, yataendelea kunikereketa katika kifua changu, Yataendelea kuwepo katika maisha yangu, nayaona, na kila nikikuona wewe nayakumbuka yale mambo. Ndio maana ukaambiwa wenye kuwasamehe watu wana pepo. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fis sarrai wad dharra. Pepo hiyo imeandaliwa hawa watu wanaoitwa almuttaqun, ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayewaeleza man humul muttaqun, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghayz, na wenye kuzuia hasira zao. Si kwamba mtu hakasirishwi na vile unavyomfanyia, lakini ana ignore, anameza, anayaachia, yanapita. Hizi mawakafati kama hizi zinaacha athar, na ndio maana Allah kawa include watu ambao wanasamehe yale walioyafanyiwa na bila ya kunini kuona kididi au kisisi, wanasamehe yanaondoka, sio anakupa wiki mbili au la wayafu. Kumsamehe mtu ni kitu kikubwa. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuzuia hasira wakati anaweza kureact kwa hasira zake ataitwa siku ya Kiyama mbele ya watu, achaguzwe huri laini yoyote atakayemtaka. Kuna zawadi nono kwa wale watu ambao watazuia hasira zao. Ndugu zangu, hiki kilma fakuntu la ansaha li Talha, kitu hiki nikawa sikisahau kutoka kwa Talha, kinamaanisha kwamba ni tabia za Waislamu kutosahau fadhila ya mtu aliyemtendea au wema wa mtu aliyomfanyia. Bali kinyume chake, sio tabia za Waislamu mtu kutoona wema wa mtu ambao kamfanyia na kuona yule mtu kama kakosa kazi ndo kaja kwake kumfanyia kitu. Hapana. Mshairi mmoja anasema katika wale watu malimbukeni na wakarimu kuna tofauti mbili tu. Anasema in anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Ukimkirimu, yani ukimfanyia ikramu, ukimfanyia vizuri mtu mkarimu, huwa umemmiliki. Yani anatafuta siku akulipe wema wako. Umempa homework kwamba mimi nitafanya nini kurudisha wema kwa wema. Lakini ukimkirimu ulimbukeni, huenda hata kutangaza akasema jamaa mjinga kweli kweli huyu. Kwa nini? Eti mimi ndo kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Ama kweli wajinga ndio waliwao. Yani anakuona mjinga kwa sababu umepoteza wakati wako, pesa zako, mazuri yako, unamfanyia mtu kama yeye, yani umepoteza bure. Unaona, wapo baadhi ya watu wanaokuona hivyo, kumbe we unafanya ihsani au unafanya kwa sababu ni ndugu yako Muislamu, ni Muislamu mwenzako, lakini anakuona jamaa bwege kweli kweli. Kwa nini? Eti ndo kaja mimi nilimwambia tu, nilikuwa namjaribu tu bwana. Bwana mimi nina mtu mgonjwa, basi kanipa 10,000 bwana, bure bure tu. Ama kweli wajinga bado wapo katika hii dunia. Badala ya kusema watu, angalia yule bibi aliyokwenda kuomba nusu lita ya asali kwa Laith ibn Sa'd, akamwambia unataka nini? Sema nitilieni asali kidogo. Akamwambia nenda, nenda, nenda. Akaenda nyumbani kwake, akamwambia mtumishi wake, mtizame mama anaishi wapi. Akaimaki nyumba yake, akamwambia chukua mtungi mmoja wa asali mpelekee mama. Mama kuona nyumbani ameletewa mtungi wa asali, kumbe ni wale wale waliomnyima nusu lita. Akauliza, nilikuwa kule mmeninyima, mmekuja na mtungi mzima. Asema hatuja kunyima, lakini wewe umeomba kidogo. Kwa nini mmenipa yote hii? Ingekuwa sisi ningesema ndio mmekuja kunikomesha eh? Mmezidi kuomba. Wale kwamba la, wewe umeomba kwa kadri ya uwezo wako Na sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo wetu. Sisi uwezo wetu ni kutoa pipa, sio kutoa half liter. Angalia karama na watu wake namna walivyo. Wallahi, watu wakarimu leo wanapata tabu kuishi na watu, wanapata shida kuishi na watu kwa sababu tumepandikizwa chuki. Bwana mmoja anasema alikwenda dukani kuenda kununua kitu kwa shopkeeper. Baada ya kumpa yule shopkeeper kile kitu, yule bwana akasema asante. Mwenzake akamtizama, kwani nikakupa bure, si umetoa hela? Yaani pia hilo ni ugomvi, kumwambia mtu asante imekuwa ugomvi. Si umetoa pesa zako, kwani nikatoa bure? Yaani imekuwa ni ngumu kuishi katika mazingira ya watu aina hii, kwa sababu ile chuki zilizopandikizwa kwamba mtu hafai kupewa asante bure bure, wala hufai kumshukuru mtu for nothing. Basi kwa nini mtu asiwe na uzito wa kuishi katika mazingira kama haya? Usisahau zuri ulilofanyiwa na mwenzako, na sio kulisahau tu, tafuta njia ya kulipa. Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiu, atakayewatendea wema mlipeni. Fa in lam tajidu, kama hamna la kumlipa, fad'u la, muombeni dua, pia hiyo ni kumlipa. Lakini angalia Waislamu leo tumekuwa mabadiliko makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalipaje Ansar? Ansari walipofika katika mji wa Madina, Mtume na Muhajirin walipokewa na wao. Leo ukiuliza Mtume alizikwa wapi, utaambiwa Madina, sio kwao alikozaliwa kule. Mtume kazaliwa Maka, lakini kakubali kuzikwa Madina. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake cha mwisho alisema maneno ya ajabu kuwahusu Ansar. Wakati wa vita vya Hunain, Mtume aliwapa wasiokuwa Ansar mbuzi, ngamia, mifugo, hela, akawaacha Ansar. Na hapa kuna somo lingine mbali tunalofundishwa na Mtume kuhusu hii dunia, mbali kabisa. Wageni ambao wamepokewa katika nchi ya Madina na Ansar walipewa kila kitu, alghali wanafis. Nikupe mfano walichotoa Ansar. Anamfuata mtu anamwambia mwenzake, ana aghna al-ansari malan, mimi nina mali nyingi kuliko hawa wenzangu wote. Sasa katika mali zangu nilizokuwa nazo nitazigawa nusu mbili, nisfu li wa nisfu lak, nusu moja nachukua mwenyewe, nusu ya pili chukua wewe ndugu yangu, fanya nayo biashara, anzisha miradi yako. Kisha anamwambia mimi na wake wawili, nyinyi mmekuja hapa hata wake hamna. Mwingine alikuwa anatoka Maka, anazuiwa mkewe, anaambiwa toka wewe tu, huyu binti fulani ni katika bani fulani, huyu hatoki. Kama mnamfuata Muhammad nendeni peke yenu. Anaondoka mtu bila mke. Sasa ndugu yake kule Ansari anamwambia mimi nina wake wawili, tizama katika wake zangu wawili unayemtaka nitamwacha, akimaliza eda muoe wewe, tena unayemtaka wewe ndo mchague. Kuna sacrifice zaidi ya hii, zaidi ya mtu kufikia pahali akupe mke wake umuoe, utapata wapi? Katika ardhi alwaqi leo wewe cheza na kila kitu, lakini usicheze na mke wake mtu, utakufa. Lakini Ansari walikuwa karibu, wameshakubali, na wale waliopewa nao kusema hey, basi mimi namtaka yule mnene mnene au yule mwembamba mwembamba au na asema barakallahu laka fi malika wa fi ahlik dullani ala suq, mimi ni mfanye biashara, Mungu akubarikie katika wake zako, katika mali zako, mimi nionyeshe markiti iko wapi nikafanya biashara. Katika kile walichokitoa Ansar. Sasa wakati Mtume anagawa kuwapa watu vita vya Hunain, ngawira zilikuwa nyingi, hakuwapa Ansar kitu. Ansari hawakupewa kitu. Wakakaa kikundi kule, ikawapitikia maneno wakayasema baadhi yao, Sema yaghfirullahu lirasulillah, Mwenyezi Mungu amsamehe tu mtume wake. Jamani, yuti unasan wa yatrukuna, anawagaia watu alafu anatuacha sisi. Wasuyufuna takturu min dimaihim, huku panga zetu zinatoja damu zao. Wale anaowapa wale, sisi tumepigana nao, panga zetu hizi zinatiririka damu zao, wale ndo wanapewa. Wayatrukuna, sisi anatuacha sisi tuliompokea, sisi tuliotoa kila kilichokuwa chetu kuwapokea wale, tumeachwa hatupewi kitu. Wale ambao tunawapigana nao na bado panga zetu zinatiririka damu zao, wale ndo wanapewa. Mungu amsamehe tu mtume wake, kishapata wenzake hapa. Sisi tena sio watu tena kama hivi yani. Waswahili wanasema ikishakuvusha sasa tena imeshakuwa gogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapata maneno yale, akawachukua Ansar mbali, akaenda kuongea nao, akauliza, ya ma'shara al-ansar ma qalatun balaghatni, ni maneno gani haya yaliyonifikia enyi ma'shara al-ansar? Awajadtum fi nufusikum min lu'aatin min al-mal wahabtuha liunasin liuallifa baina qulubihim liyuslimu wataraktukum fi dinikum au lidinikum. Maneno mnayasema kwa sababu ya kitu katika mali nilichokitoa kuwapa watu ili kuwasogeza sogeza katika Uislamu. Nimekuacheni nyinyi na dini yenu, mmekiona kitu kikubwa hiki, kile nilichotoa mimi kuwapa watu kwa ajili ya kuwasogeza sogeza, kuupendezesha Uislamu kwao ili wapate kusilimu. Chukueni, kuna kitu kinaitwa watu waitwa walmuallafatu qulubuhum, wale katika mafungu ya zaka wapo nao, wale waliosilimu wakaingia ni wapya katika Uislamu, tunawapa wale. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwapendezesha na kuwaingiza na kuwaraghibisha kuwa karibu zaidi. Sasa Mtume analifanya hili kwa watu ambao walikuwa makafiri jana tu au muda mchache tu uliopita, anawaacha Ansar. Sasa anatuacha, anawapa hawa, na hao ndo tunakuwa tunapigana nao. Mtume anawauliza, ala yurdhikum an yauda nnasu ila rihalihim bishati walba'ir watauduna antum birasulillah, haijakupendezeni nyinyi Ansar, hamjaridhika nyinyi watu warudi majumbani mwao na ng'ombe na mbuzi na kondoo, lakini nyinyi murudi majumbani mwenu mkiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipi bora, kurudi nyumbani na ngamia au kurudi nyumbani na Mtume? Nimesema hii ni darsa nyingine mbali ya kama unauona mwaka sasa hivi unamalizika, huna chochote ulichokiambulia. Mtizame yule aliyemiliki kila kitu, unachokiona we ni kila kitu, lakini jana tumemzika naye. Tizama na yeye na wewe, nani aliyepata kitu? Kama wengine washaanza kupiga mahesabu, huu mwaka bora uende tu. Kwa nini? Ndo nini tumepata sasa? Sijui COVID, sijui kitu gani, bora uende tu huu mwaka. Na yule ambaye kamiliki kila kitu, lakini dunia kaiacha, tuambia ili tawa la fulani, ili jumba la fulani, ili jumba la, lakini pia naye hayuko. Hii ni darsa ni kubwa sana. Ndio Mtume hapa anawaambia luhaa yaudu nnasu bishati walbair tauduna antum birasulillah, wacha watu warudi na mbuzi na kondoo, nyinyi mnarudi na Mtume. Mbuzi na kondoo wana mwisho, dirham na dinari zina mwisho, lakini mtume wenu mko naye hapa duniani. Kisha akawaambia wala tajidunna ba'di min ba'di athra satarauna min ba'di athra, mtaona matatizo baada ya mimi, shida zitawakabili. Fasbiru, subirini, hata talquni ala alhaud, mpaka twende tukakutane katika nini?
Haudhi, ile birika au hodhi la Bwana Mtume nitakalowanywesha maji kwa mkono wangu. Nasema hichi kitu kidogo tu hapa duniani, vumilieni, tutakwenda kukutana katika hodhi la Bwana Mtume Muhammad Al-Kauthar. Kisha anawaambia ya ma'shar al-ansar laula al-hijra la kuntum ra'an min al-ansar. Wallahi, ingelikuwa si kwamba na mimi ni katika muhajirina, nimehama kutoka Maka nimekuja zangu Madina, nikaambiwa nichague kati ya muhajirina na ansar, mimi ningeingia katika kundi la ansar. Mtume anasema kama si hijra ningekuwa katika kundi lenu mimi. Tena anawaambia tena, lau salaka nnasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban la salaktu shi'ba al-ansar. Kama watu watakamata njia waende, muhajirin wakakamata yao, ansar wakakamata yao, Mtume anasema mimi ningekamata njia ya ansar, ningekuwa na nyinyi mimi. Kwa nini Mtume anayasema haya yote? Anajua ansar ni akina nani. Ametoka zake Maka, watu wa Maka wamemkimbiza, wamempiga, wamemtoa, wamemsukuma, wamemfanyia kila maneno mabaya, lakini angalia watu wa Madina walivyompokea. Akasema Mtume mwisho wa maneno yake, Allahumma arhamil ansar wa abnaa al ansar wa abnaa abnai al ansar, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, warehemu ansar na watoto wa ansar na watoto wa watoto wa ansar, mpaka siku ya Kiyama wameombewa dua na Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana wao watu wa Maka ni tofauti na watu wa Madina waliompokea Bwana Mtume Muhammad. Machozi yakawa yanatiririka, Mtume anawaambia ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, ala tujibunani, kwa nini hamnijibu? Wanawaambia ajabnaka ya Rasulullah, tumekujibu ewe Mtume. Akasema la, nijibuni. Lau shi'tum, kama mtapenda, la qultum, semeni hivi, wala sadaqtum wala suddiqtum, na mkisema hivi nitakavyosema mimi mtakuwa mmesema kweli na watu watajua kwamba mlichokisema ni cha kweli. Semeni vipi? Semeni hivi, mimi nawauliza, alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi, mimi Muhammad sikuja hapa mkiwa nyinyi mmepotea, Mwenyezi Mungu akawaongoza kupitia mimi. Alam atikum, sikuja hapa mutafarriqina, nyinyi Ausi na Khazraj kila mmoja mbalimbali. Fajamaa Allahukum, fajamaakum Allahu bi, Mwenyezi Mungu akawakusanya kupitia mimi. Alatan, nimekuja hapa mafukara, fa aghnakum Allahu bi, Mwenyezi Mungu akawatajirisha kupitia mimi. Si hivi ndivyo ilivyokuwa? Akasema bala ya Rasulullah, lillahi alminnati wa lirasuli, bala ya, ndivyo hivyo ewe Mtume. Akasema ajibuni, nijibuni. Akasema tumekujibu. Akasema semeni hivi, ataitana taridan au matrudan, ataitana taridan faawainak, umekuja hapo wamekufukuza, sisi tukakupokea. Mukadhaban fasaddaqnak, umekuja ya Rasulullah, wamekukadhibisha watu wa Maka, sisi tukakuamini. Ataitana ailan fawasainak, umekuja hauna kitu mkononi, sisi tukatoa kila kitu kukuunga mkono ya Rasulullah. Semeni hivyo, nawaambia Ansar, semeni hivyo. Umekuja wamekukimbiza, wamekutoa, na sisi tukakupa kila kilichokuwa chetu. Semeni hivyo. Wale wakasema la la la, hatuwezi kusema hivyo ya Rasulullah, lillahi alminna wa lirasuli, tutasema hivyo tu. Ndevu zikaroama kwa machozi waliokuwa nalia. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokisema kwa Ansar? Kwa sababu anaukumbuka wema wa Ansar, anakumbuka kupokewa na Ansar, anakumbuka kutoa chao, anakumbuka fadhila. Muislamu asipokumbuka alikotoka, asipofahamu wema wa mtu mwingine alomfanyia, huyo bado hajakamilisha ile tabia inaitwa alwafa.
Adamu nisyani aljamil, mtu kutosahau zuri ambalo kafanyiwa na mwenzake. Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu wenye kukumbuka mazuri ambayo wenzetu wanatufanyia.